Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Chansela wa zamani wa Ujerumani Bibi Angela Merkel amesema hajutii uamuzi wake wa kutia saini mikataba ya gesi asilia na Urusi katika kipindi cha utawala wake wa miaka 16, akisema kuwa Moscow imekuwa msambazaji wa nishati wa kutegemewa na inauza nishati yake kwa bei ya chini kuliko washindani wake. Akizungumza na wanahabari mjini Lisbon, Merkel amesema kuwa Ujerumani kwa muda mrefu imekuwa ikitafuta njia ya kuachana na makaa ya mawe kama chanzo cha nishati na kubaini kuwa gesi asilia ya Urusi ilikuwa chaguo bora zaidi na kuwa Berlin siku hizo ililenga kupunguza hewa ya ukaa. Kwa mtizamo wa wakati huo, ilikuwa busara sana kupata gesi kutoka Moscow hadi Berlin iliyokuwa nafuu kuliko kutoka sehemu nyingine ya dunia, alisema Angela Merkel, na kuongeza kuwa hata wakati wa vita baridi Urusi bado ilikuwa msambazaji wa nishati wa kutegemewa. Baada ya Chansela Bibi Angela Merkel kuingia madarakani mwaka 2005, aliongoza mikataba miwili mikubwa ya gesi na Moscow, yote ikinuia kuingiza nishati moja kwa moja kutoka Urusi hadi Ujerumani kupitia mabomba ya Nord Stream 1 na baadaye Nord Stream 2. Hata hivyo, bomba la Nord Stream 2 halijaanza kufanya kazi kwani mrithi wa Merkel Olaf Scholz alisitisha uidhinishaji wa mradi huo siku chache tu baada ya Moscow kuanza operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Mnamo mwezi Agasti, usambazaji wa gesi kutoka bomba la Nord Stream 1 ulisitishwa baada ya maafisa wa Moscow kudai kwamba haingeweza kuendesha mradi huo kutokana na vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi. Hata na hivyo, sehemu ya mabomba yote hayo mawili yaliharibiwa katika kile Urusi ilichokiita shambulio la kigaidi. Shambulio katika mabomba hayo lilitekelezwa baada ya Rais Vladimir Putin kudai kuwa Moscow ingesambaza gesi bila kuchelewa ikiwa EU ingetoa mwanga. Chanzo cha mlipuko katika mabomba hayo bado hakijajulikana, ila mara kadhaa Rais Vladimir Putin amesema kuwa aliyefanya hujuma hiyo bila shaka ndiye atakuwa mnufaikaji. Baada ya mlipuko kutokea katika mabomba ya Nord Stream, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken alisema kuwa tukio hilo ni fursa kubwa kwa Ulaya kuondoa mara moja utegemezi wa nishati ya Urusi. Usafirishaji wa gesi ya Marekani kwa nchi za Ulaya umeongezeka katika siku za karibuni, kwani sehemu kubwa ya nchi za Ulaya zinataka kujitenga na usambazaji wa nishati wa Urusi. Hata na hivyo, gharama za gesi hiyo zimekuwa kubwa na kuzua hofu kwa baadhi ya wazungu kwamba huenda hawataweza kupasha joto nyumba zao msimu wa baridi. Kwingineko ni kuwa rais wa Marekani Joe Biden ameidhinisha nyongeza ya dola milioni 725 kwa ajili ya usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine. Ikulu ya White House imethibitisha hayo. Kifurushi cha msaada huo kitajumlisha usafirishaji wa risasi za ziada katika mifumo ya HIMARS na maelfu ya mizunguko ya mizinga 155. Mapema wiki hii Marekani iliapa kuharakisha usafirishaji wa mifumo miwili kati ya 8 ya ulinzi wa anga aina ya NASAMS ambayo Washington iliiahidi Kyiv kwa muda mrefu. Washington na NATO ziliahidi Kyiv kuipatia mifumo wa kuzuia makombora kufuatia makombora ya Urusi dhidi ya Ukraini mapema siku ya Jumatatu na Jumanne. Katika mashambulizi hayo, Moscow ikisema kuwa inakabiliana na mbinu za kigaidi zilizotumiwa na Kyiv, ikiwa ni pamoja na majaribio ya hujuma katika kiwanda cha nyuklia cha Kursk na bomba la gesi la Turkstream pamoja na uripuaji wa lori kwenye daraja la Crimea. Huku hayo akijiri, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameionya NATO kutopeleka wanajeshi wake nchini Ukraine, kwani hatua hiyo inaweza kusababisha janga la kimataifa. Putin amesema hayo huko Kazakhstan baada ya mkutano wa mashirikiano kati ya Asia na Urusi. Rais Vladimir Putin alipoulizwa kwamba endapo NATO inaweza kutuma jeshi lake Ukraine baada ya Kyiv kuonekana kushindwa katika mzozo huo, Putin alisema na nanukuu, "Natumaini wale wanaozungumza kuhusu hili watakuwa na akili za kutosha kuzuia hatari kubwa kutokea," alisema Rais Vladimir Putin, na kuongeza kuwa ni muhimu neno kushindwa katika mzozo wa Ukraine lieleweke kwa viongozi wa nchi za Magharibi. Nchi za Magharibi zimekuwa zikitoa mabilioni ya dola kulisaidia jeshi la Ukraine toka Moscow ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi mwezi Februari. Marekani imeapa kuiunga mkono Kyiv hata kama itawachukua muda mrefu kuwashinda wanajeshi wa Urusi. Mara kadhaa katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema NATO sio muhusika katika mzozo wa Ukraine. Hata na hivyo, mapema wiki hii alisema ushindi wa Urusi utaashiria kushindwa kwa nchi za Magharibi. Maoni ya Jens Stoltenberg yalifikia uthibitisho wa wazi wa ushiriki wa NATO katika vita, alisema rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev. Kwingineko ni kuwa Urusi imesema haina nia kuipa Belarus teknolojia Ambayo itaruhusu kurekebisha ndege zake za kijeshi kubeba silaha za nyuklia. Akizungumza katika kamati ya kwanza ya Baraza Kuu la Umoja Mataifa, naibu mkuu wa ujumbe wa Urusi Konstantin Vorontsov alionyesha wasiwasi wake juu ya NATO kusogeza miundombinu yake ya nyuklia karibu na mpaka wa Urusi. Mjumbe huyo wa Urusi alifichua mpango wa Poland wa hivi karibuni wa kushiriki kikamilifu katika misheni ya nyuklia. Shughuli kama hizo kutoka Warsaw zimeidhinishwa kwa kiasi kikubwa. Hili linatiliwa maanani na Belarus na Urusi, alisema, na kuongeza kuwa kukabiliana na vitisho hivyo kutazingatia pia kutoeneza silaha za nyuklia. Mwanadiplomasia huyu wa Urusi amesema kuwa Moscow imefuatilia kwa karibu sera za NATO hasa baada ya Poland kupendekeza kuwa mwenyeji wa silaha za nyuklia za Marekani katika ardhi yake. Mwishoni mwa mwezi Agasti, rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema Minsk ilikuwa imemaliza kuandaa baadhi ya ndege zake za kijeshi kubeba silaha za nyuklia. Lukashenko alikuwa ameomba usaidizi wa Urusi katika suala hili wakati wa mkutano wake na Rais Vladimir Putin mwishoni mwa mwezi Juni, wakati akionyesha wasiwasi juu ya maombi ya Poland kwa Marekani kupeleka silaha za nyuklia katika ardhi yake. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.